Yes, hizi ni habari ambazo sio njema na sio nzuri kwa ulimwengu wakizisikia kwamba satellite kubwa duniani kuanguka leo. E bana, kama tunavyojua bana, nchi nyingi zimeweza kupeleka ni satellite nje ya dunia kwa ajili ya kunasa matukio na kwa ajili ya kuendesha usalama wa nchi zao pamoja kunasa matukio yanayoendelea duniani. Sasa bana, kupitia ukurasa wa Instagram hii bana inaitwa ni NASA ambayo inajihusisha na mambo mbalimbali ya kuendesha satellite pamoja na kumonitor satellite na vitu vingine ambavyo viko nje ya dunia. Sasa bana, waliweza kuposti na kuonesha kwamba hivi karibuni satellite moja itaweza kuanguka. Bana, mtu ukisikia satellite kuanguka so habari nzuri. Sasa bana, habari inasema kwamba satellite yenye uzito wa kilogramu 272 inatarajiwa kuanguka duniani leo Aprili 19, ambapo mujibu wa NASA hatari ya maradhi yoyote kumpata mtu ambaye yupo duniani ni ndogo sana, ambapo inakadiriwa ni mtu mmoja anaweza kuathirika kati ya watu 2447. Kwa hiyo kwa takwimu ni ndogo. Kwa hiyo kati ya watu 2447 mtu mmoja tu anaweza akaathirika. NASA imeweza kusema chombo hicho kimeweza kuchoka kufanya kazi zake huko angani na sasa kinachojulikana kama HARA ESSI kitaingia tena kwenye anga la hewa la duniani leo baada ya kukaa zaidi ya miongo miwili katika obiti yake, yani zaidi ya miaka 20 kifaa hicho kimeweza kukaa huko. Asema ingawa satellite nyingine zinatarajiwa kuanguka wakati wa kushuka kwake, sehemu nyingine zina nafasi ya kunusulika. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni satellite ambayo imeweza kukaa angani zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo inasemekana kwamba imestaafu au imechoka, kwa hiyo itaweza kuanguka, lakini kwenye kuanguka kwake itasababisha na satellite nyingine zitaweza kuanguka. Lakini satellite hiyo ndio ya kwanza kupiga picha nishati ya juu ya miale ya jua, ambapo NASA bado haijatoa maelekezo yoyote juu ya wapi vipande vya satellite hiyo vinaweza kutua. Wakati huo idara ya ulinzi ya nchini Marekani na NASA wanaendelea kufuatilia hali halisi. Kwa hiyo ni kwamba NASA hawajaweza kutoa taarifa rasmi kwamba ni wapi vipande vya satellite hiyo vitadondoka, lakini jeshi la ulinzi kule nchini Marekani inaendelea kufanya jitihada zake pamoja na NASA ili kuangalia ni vipande gani hivyo vitaweza kudondoka. Hebana, tusiogope, tushaambiwa kwamba ni zaidi ya watu, kati ya watu 2467 ni mtu mmoja ambaye anaweza kuathirika. Hebana, tunaomba Mungu atuepushe na hili, tuendelee kuishi.